Kubwa la malaika, mwaliko wa sauti ya malaika mkuu, parapanda itakapolia, kuwaamsha wote waliolala. Nuru yetu yatazamia siku ile, asubuhi njema tena ya fahari, tutakapomwona Yesu Mwokozi akishuka toka mawinguni na jeshi kubwa la malaika, mwaliko wa sauti ya malaika mkuu, parapanda itakapolia, kuwaamsha wote waliolala. Watasikia sauti ya Bwana Mungu ikiwaita watoke kaburini. Tarumbeta ya Bwana itakapolia, milele ikipambazuka, na wa haki wote wataamka. Majina yaitwapo nami niwepo, tutapaza sauti tukishangilia, ndiye Yesu wetu tuliyemngoja. Tumechoshwa na dhiki za ulimwenguni, njoo Yesu wetu tukapumzike. Tumaini letu li katika Bwana. Wapendwa, Yesu anakuja tena, watasikia sauti ya Bwana Mungu ikiwaita watoke kaburini. Tarumbeta ya Bwana itakapolia, milele ikipambazuka, na wa haki wote wataamka. Majina yaitwapo nami niwepo, tutapaza sauti tukishangilia, ndiye Yesu wetu tuliyemngoja. Tumechoshwa na dhiki za ulimwenguni, njoo Yesu wetu tukapumzike. Tumaini letu li katika Bwana. Wapendwa, Yesu anakuja tena. Hasha maneno mabaya yasitoke vinywani mwetu, mioyo yetu izuie, ndimi zetu zisichafuke, na tunene kwa hekima, tunene kwa busara, waliovunjika mioyo wapate faraja ya Yesu. Hasha maneno mabaya yasitoke vinywani mwetu, mioyo yetu izuie, ndimi zetu zisichafuke, na tunene kwa hekima, tunene kwa busara, waliovunjika mioyo wapate faraja ya Yesu. Kugeuza hasira, kuinua moyo uliovunjika, kuimarisha upendo, kurejesha upya mahusiano. Yatupasa kunyenyekea na kurejeshana kwa upole kama Bwana Yesu. Kunyenyekea na upole ni tabia ya Yesu. Kugeuza hasira, kuinua moyo uliovunjika, kuimarisha upendo, kurejesha upya mahusiano. Yatupasa kunyenyekea na kurejeshana kwa upole kama Bwana Yesu. Kunyenyekea na upole ni tabia ya Yesu.